Jiji kumalizika, tunakutana na Alberto Simba, mwana Simba damu kindakindaki. Ndugu yangu, hongereni sana kwa matokeo ambayo leo mmeyapata,
Asante sana, ndio kama kawaida Simba ndio mambo yetu yale. Kwa hiyo sio ya kushangaa sana kama nilivyokuambia kwamba Simba tuna mechi hii tumeshinda goli 3, lakini tutakuwa mechi ngumu sana baadaye. Nafikiri baada ya hapa Simba nafikiri watatoka hapa. Lakini unaona hata wachezaji wanavyocheza, benchi la ufundi lilivyofanya, sabu zao wanazofanya, yani kwamba ni kuangalia timu na jinsi gani wachezaji wataperform katika mechi ambayo itakuja. Kwa sababu mechi ambayo si ambayo tukuifikiria sana mechi ya Dodoma Jiji. Yani kwa hiyo lazima ushindi lazima uwepo. Kwa hiyo katika matokeo leo ni ya kawaida.
ushindi ambao mmeupata leo na timu vile ambavyo imecheza pale uwanjani, kuna taswira yote ya nuru ambayo mnaiona mbeleni,
Timu imecheza vizuri japo tuna majeruhi. Umeona kuna wachezaji wengi majeruhi, wengine wanaumwa, wengine wamefiwa kama Sako kafiwa, Banda majeruhi, Kanute yuko benchi, umeona eh? Lakini bado timu iko vizuri. Yani ndio wachezaji wa Simba ambao waliopo na ndio lazima tuwasupport. Na timu yetu ndio hiyo, lazima tuisupport.
Kiwango ambacho anaendelea kukionyesha Moses Phiri, unahisi Dejan sasa anaenda kusahaulika kabisa kutokana na uwezo ambao Phiri anauonyesha uwanjani?
Unajua Dejan na Phiri ni watu wawili tofauti. Phiri ni mtu mmoja tofauti sana kwa sababu yeye ni mfungaji. Afu sasa tu kuhusu Dejan ni mchezaji wetu alikuwa na alikuwa lazima tumsupport hata kama ana kiwango kidogo na nini, lakini lazima umsupport kwa sababu ndio mchezaji ambaye uko naye. Uwezo kusema mimi simtaki Dejan sio, hapana. Ila kwa Phiri kawaida yake ni mfungaji. Zambia miaka mitatu miaka minne ni top scorer wa Zambia. Kwa hiyo kufunga Phiri ni kitu cha kawaida, yani sio kitu cha kuigiza, ni kitu cha kawaida kufunga Phiri.
Mabao manne anaweka kila mechi ambayo anapata nafasi ya ligi anaweka kambani.
Na sio magoli tu, sio magoli tu, yani magoli ya ajabu, yani magoli mchezaji forward mwingine hawezi kufunga.
Hii
Yani magoli sio mtu anapeleka sehemu ambayo golikipa akifuata unajua labda anaweza kateguka nyonga au kavunja kitu kiuno. Umeona ni mchezaji ambaye anajua wapi apeleke mpira, nini afanye.
nimesikia mashabiki wa Msimbazi wameanza kumfananisha Phiri na Haaland vile ambavyo anafunga kila mechi.
Mashabiki lazima waongee. Mashabiki lazima waongee. Sawa, inawezekana, lakini ni kweli kwa timu yetu, kwa ligi yetu, Phiri ni mchezaji mzuri, ni mfungaji mzuri.
Mpaka sasa hivi mechi ya tano ya kimashindano Juma Mgunda hakuweza kupoteza mechi yoyote. Wana Simba mpaka sasa hivi tangia aichukue timu Juma Ramadhani Mgunda, mna kipi cha kukizungumza hapa? Aendelee nayo ama tumpe muda ama tutafute kocha mwingine?
Mgunda aendelee. Kama atapatikana kocha mwingine wa viongozi wakiona kwamba anatakiwa, sio mbaya, lakini Mgunda ni kocha mzuri. Mgunda anajua mpira wa Tanzania, Mgunda anajua fitness za Tanzania, Mgunda anajua wachezaji wa Tanzania. Kwa ndio maana hata upangaji wake wa timu, jinsi wachezaji wanavyocheza, umeona timu imebadilika. Kuna morali fulani wachezaji wanao. Umeona tofauti alivyokuwa mzungu ile kocha. Lakini Mgunda anajua kuongea na wachezaji kwamba wewe ni mchezaji wa Simba, unataka uibebe Simba. Mashabiki wako nyuma wako wanaangalia, yani wanaangalia unafanya nini katika uwanja. Bana unaipa nini matokeo timu yako. Sasa ukicheza vibaya au ukicheza chini ya kiwango ni kwamba unaiua Simba.
Kabla ya mechi ambayo mtaenda kucheza ya kimashindano ya kimataifa, mechi inayofuatia mnakuja kukutana na mtani wako hapa. Hiyo mechi, na ukiangalia Simba hii ya Mgunda, unaiona taswira ya Simba kwenda kutoboa kwenye mechi zile ya mtani wako?
Mechi ya mtani siifikirii. Ni mechi dabi yoga ziwa huwa zinaamuliwa uwanjani. Sio kwa kuangalia wachezaji au kuangalia kitu gani. Huwa zinaamuliwa uwanjani. Na mimi timu yangu naiamini iko vizuri. Yeye dabi ya Yanga safari hii mimi natoboa. Yaani natoboa vizuri kabisa.
Wasiwasi yako.
Sina hata wasiwasi na mechi hiyo.
Kama kuna Mayele, Aziz Ki.
Mayele ni majina. Majina tu yale bro. Simba kutana na watu. Yaani Simba tumekutana na watu wa ajabu sana katika mashindano ya kimataifa. Sasa Aziz Ki ni nani? Aziz Ki tuliwapiga hapa hapa taifa kwao na timu yake. Na ndio tuliwatoa sisi, safari yao iliishia kwao hapa. Kwa hiyo sisi hatuangalii majina, tunaangalia uwanjani tutafanya nini. Na timu yetu sisi iko vizuri sana. Yaani Simba wachezaji wako vizuri sana.
Dodoma Jiji waliahidiwa dau nono leo hapa.
Ndio kilichowaponza. Wamekuja kwa matokeo mkononi kwa sababu unajua kuna hela wamepewa na wameahidiwa, lakini lazima waponza. Huwezi kuahidiwa hela na si kwa timu kama ya Simba. Utakuja kuchekesha tu uwanjani. Yaani wewe njoo ucheze kwa uwezo wako, sio kwa ujio kuahidiwa. Ukiahidiwa lazima upigwe.
Msemaji wao alisema anajiuzulu endapo leo hawatapata matokeo hapa Dodoma hao.
Ile ni kauli ilibidi sisi watu msamee tu kwamba anajua anachokiongea, kwa sababu huwezi kutia dhamiri ya kusema kwamba eti kwamba Simba wakinifunga mimi najiuzuru. Amefanya makosa makubwa sana. Lakini nafikiri ni kauli ya kimchezo kwamba lazima aongee vile. Kama
Alberto, kuna ubishi unaendelea hivi kati ya Fiston Mayele na Moses Phiri, nani ni striker bora kwa sasa hivi kwenye ligi ya Tanzania?
mimi nitasema Moses Phiri.
Kutokana na aina ya wachezaji wa Simba ambao wako nao.
Au kwa sababu wanacheza timu ambayo unaishabikia?
Hapana, yani kwa kutokana na wachezaji Simba ambao wapo nao na Mayele wachezaji ambao nao, umeona kwamba Moses Phiri ni mchezaji mzuri. Kwa sababu magoli yote anafunga Moses Phiri ni magoli ya hatari ujue. Sio magoli ya kubahatisha. Yaani unaona kama forward anasafa, anageuka, anatia nyavu. Sio mchezaji wa kusema wa kubahatisha.
Anabahatisha kwani Mayele?
Mayele mipira yake mingi ya kubahatisha bana wewe. Mpira anamkuta labda kimpigia kwenye ugoko goli inaingia. Sasa utasema ndio forward wa kusema wa kwa sasa naye. Mipira mingi inamgonga ndio inaingia wavuni.
Kwa hiyo Phiri mechi ngapi tu ndugu yangu?
Phiri yuko vizuri. Phiri striker. Kila mechi anatupia. Kila mechi Phiri anatupia. Kila mechi anatupia.
Brother Albert anasema shukrani sana.
Pamoja sana. Ina pamoja sana.